Kwa kumtetea mdogo wangu, kijana wetu.
Ndio.
Huo ndio ukomavu.
Ndio inavyotakiwa.
Ukisikia ukomavu wa mpira, wewe umekomaa.
Ndio inavyotakiwa.
Ina maana umetoka upande wa pili unamsaidia mtu wa upande wa pili.
Nashukuru.
Hiyo yote ni ukomavu wa mpira.
Nashukuru.
Kwa hiyo nakushukuru sana, na inakuwa fundisho kwa vijana wengine wanaopenda mpira. Mpira sio uadui. Mpira ni mchezo wa furaha. Mpira ni mchezo wa kufahamiana. Mpira ni mchezo wa kukutana sehemu moja. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa furaha. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ya hapa tupo kwa ajili ya ndugu yetu Shetani wa Young Africans kwa sababu ya yale matamshi yake ambaye aliyatoa kwenye mambo yake ya ahadi, akaja akaomba radhi, lakini ikaonekana bado msamaha wake haujakubalika kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu yake, wakisema kwamba hawamhitaji awe anakuja viwanjani na watu wa habari wote hawatakiwi kumuhoji Shetani. Na sidhani ni shida iko wapi, kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu. Anapoona kosa lake na akikiri kosa, basi Mwenyezi Mungu anasema asamehewe. Lakini naona watu bado wanaendelea kumkabia juu, na hasa wanamkabia juu. Hatujapata kauli kutoka kwa viongozi kusema kwamba huyu bwana asiojiwe ama la, ama asije uwanjani mpaka sasa toka aombe msamaha. Lakini tunaona kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wakiiona kwamba klabu wao ni mali yao, akizungumza mwanachama mwenzao, mshabiki wao ndo anakaa juu kuliko kiongozi wao. Kwa hiyo hili ni jambo tumeona sio kweli, lazima tulizungumzie. Huyu ana haki zake za kijamii kama Mtanzania, na pia huyu ni kioo cha jamii kwa sababu ni mshabiki maarufu katika mpira wetu wa Tanzania. Ni sehemu ya kuleta chachu ya ushabiki ule, maana ushabiki ni utani, na huyu kujulikana kwake ni ahadi, lakini bahati mbaya ametoa ahadi ambaye isiyokuwa rafiki kwa sisi wapenda soka na hata nje ya soka, kwa sababu kumtaja mama kwenye masuala mbalimbali jambo ambaye sio jema. Mama mtaje kwenye jambo la heri tu, lakini usimtaje kwamba aekewe ahadi watu wamchukue. Ni kitu ambaye hamna mwanadamu anaweza akakubali na wala akalizika nacho. Sisi wote tumelikataa lile, na nadhani alienda aliomba msamaha mbele ya GB 64 na mshabiki wa Yanga akiwepo Uchebe, waliomba radhi na jambo nimeona limepita, lakini nikaonekana bado hatakiwi kwenda viwanjani, na nikaona baadhi ya clip za wanachama na mashabiki wa Yanga wakisema kwamba wao hawajapendezwa nalo, huyu mtu hawamhitaji kabisa aonekane viwanjani. Sisi tunasema sio jambo jema, huyu msamaha ameshatoa. Wewe unaosema kwamba asije uwanjani, wewe ni nani kwenye klabu? Wewe ni mwanachama na mshabiki kama yeye tu. Huna mandate kubwa hiyo ya kumwambia yeye umkabie juu asije uwanjani. Kwa hiyo sisi tumeona leo tuitishe press nyingine, sababu huyu binafsi tulimnyoa sisi nywele, sababu alitoa ahadi ya kunyolewa nywele, sisi tukamnyoa nywele. Baada ya kumnyoa nywele ndo haya akaja kujitokeza, kwa sababu kanyolewa nywele, inawezekana kwenye nywele zake kulikuwa na vitu kavificha mule kwa ajili ya siri yake, lakini sisi dada tumeiondoa ile siri kwenye kile kichaka cha zile nywele zake, na ndio maana akaenda kutoa ahadi ambayo haikuwa rafiki, lakini binafsi mwenyewe akakiri, na baadhi ya watu wakamuombea na mwenyewe kaomba, na bado pia nipo na kaka yake hapa. Huyu kaka yake alimlazimisha hakuna kumpa nauli ili asafiri, yake kaona sio vyema aende peke yake, nitaenda naye mguu kwa mguu, maana amesafiri naye mpaka huko kwao Bukoba, na wakiomba radhi, na mama alikataa kata kata, lakini mwisho wa siku mama akalizia akakubali na akarudi, ndo akaja kuomba ule msamaha hapa. Sasa wewe mwenzangu na mimi upo kwa ajili ya ushabiki wako, kwa sababu unajulikana kwenye mitandao ya kijamii, upo karibu na viongozi wa klabu, ukawaje ukamkomandi huyu kwamba huyu asije uwanjani. Wewe huna mamlaka huyo ya kumkomandi huyu asije uwanjani. Huyu ni mshabiki na ana haki kama mashabiki wengine, kwa sababu kuna watu wametukana matusi makubwa kuitukana klabu, lakini bado wapo kwenye klabu. Tukimzungumzia kama Haji Sunday Manara, alikuwa Simba, akatangaza maneno magumu kwamba wenye akili kwenye klabu hiyo ni watu wawili tu, baba yake na mzee Kikwete. Lakini bado huku Simba kana anafanya vizuri, watu wakamwajiri na akaja kufanya kazi kwenye klabu hiyo, na wazee wakaitisha press klabuni na kusema kwamba mtoto wako akiunyea mkono huwezi kuukata, bado ni mkono wake, kwa hiyo unamsafisha na anarudi kwa wako. Waliitisha hiyo press, wazee wakazungumza, kwa hiyo wakampokea Manara kwa mikono miwili kwamba ni kijana wao pamoja aliwatukana sembuse huyu. Lakini pia kuna mzee wa Utopolo aliipa jina timu yake baada ya kufanya vibaya misimu minne ile inafanya fanya vibaya, akaipa jina ili Yanga Utopolo. Mwisho wa siku akawa anamwataki hivyo usije uwanjani, lakini kasema mimi hakuna anonilipia nauli wala anonilipia kiingilio, mimi uwanjani nitakuja. Na akawa anaenda viwanjani kama kawaida. Na mwisho wa picha yule pale mpaka leo brand yake mzee wa Utopolo, na kwenye klabu yupo karibu kabisa na viongozi. Je, sembuse huyu? Kwa sababu huyu kama kutoa lugha tofauti amemtolea upande wa mama yake kwa kuweka ahadi amesema Simba atashinda. Lakini mwisho wa picha amekiri kwenye klabu yake, kwa sababu yeye binafsi anaichafua klabu akiwa kama mshabiki, na hiyo kaliona. Lakini pia ameenda kwa mama yake kuomba radhi na huku. Sasa aombe nini sasa? Nyinyi machawa mliokuwa huko mbele mnamkalia juu shetani ili mradi asije viwanjani, ili brand yake ishuke, muonekane nyinyi mko juu. Lakini shetani brand yake iko kubwa, naamini shetani atakuwa aendelee kurudi viwanjani, aje kuisupport timu yake, aje kuleta chachu kwenye mpira kama kawaida. Hakuna mwanadamu alokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna yoyote yule ambaye hafanyi makosa na kakiri kosa lake. Wewe nani ambaye unasema kwamba huyu sasa hivi asiendelee kuhojiwa? Nani unaweza kufanya jambo kama hilo? Kwa hiyo tuachane na ushabiki huo. Huyu ni mwenzetu, ameshakiri, mwache arejee kwenye harakati zake kama kawaida. Na kama ataleta tena lugha tofauti, Baada ya hapa kuomba msamaha, hata mimi binafsi nitamkataa. Sitaki hata kuwa naye karibu. Apite mbali tu, lakini sio kwa lile kosa alijibiwi kwa kosa. Sawa, kashakiri yameisha, maisha yaendelee. Lakini mtu anakaa anazungumza kwamba huyu asiojiwa, alafu yeye ni chawa tu kwa sababu yuko karibu na viongozi wake. Kwa hiyo tunaomba hili jambo kuanzia leo hii lifutike, tuendelee kushabikia mpira wetu kama kawaida. Mpira sio uhasama, mpira sio uadui, mpira ni urafiki na unajenga undugu. Mimi leo nisingemjua huyu bila mpira, na nisingemjua kakake bila mpira. Lakini leo nimekutana nao hapa na kakake, naye atazungumza kuhusu swala hilo la shetani watu kumkalia juu, kutaka vyombo vya habari visimuhoji na asije uwanjani. Na kati viongozi sikusikia kauli yoyote wametoa mpaka leo hii. Wewe ni nani kwenye klabu mpaka unazungumza maneno yote hayo? Kwa hiyo mwache huru aendelee kuja viwanjani, aje kusapoti, aje kuchagiza mpira kama kawaida. Endapo ameongea lugha tofauti, basi sisi wote kama wapenda soka tutamjia juu vile vile. Sisi hatujawahi kumwacha mtu salama. Sisi tumezaliwa kusema ukweli. Ukija kushoto tutapiga, ukija kulia tutapiga. Kwa binafsi, mashabiki mnamkalia juu shetani, mkae kimya kutoka sasa hivi, mumwache endelee kuja viwanjani, aje kusupport. Huyu ana maoni yake kuhusu timu yake na ana ushauri pia kwa viongozi kuhusu timu yake. Kwa hiyo wewe huwezi kumkabia juu asije asiojiwe. Wewe nani unaweza kumwambia mtu asiojiwe? Content anachukua mwandishi wa habari inaenda sehemu mbalimbali. Wewe unataka asichukuliwe, wewe uchukuliwe wewe. Hivyo ni vitu ambavyo havionekani na havifai katika mpira wetu. Mimi yangu ni hayo, nimwachie kaka yake azungumze pia kuhusu safari yake kwenda kule na kuomba radhi na kurejea hapa kuja kuomba radhi kwa mashabiki na klabu yake.
Asante. Kama mnavyonitambua mimi ni kaka yake Shetani, na Shetani ni jina ambalo walimpa baadhi ya watu baada ya kumuona mambo yake anavyoyafanya, ila jina lake ni Idrisa. Hilo ndio jina la ukoo ni Idrisa. Kwa hiyo sisi tunamtambua kwa hivyo, ila huko kwenye media, kwenye michezo wanamtambua kama Shetani. Shetani ni ndugu yangu, na ndio maana baada ya kuona amefanya matukio tofauti, ametoa maelezo tofauti kwenye mpira wa Tanzania, hususan klabu yake ya Yanga na hadi mbalimbali. Alimuita GB 64 akaongea naye akiwa na Uchebe, walimwombea msamaha. Lakini mimi kama familia nilimuita njoo kama ndugu yangu, nikamuita na nikamwombea msamaha na nikamwambia aombe mwenyewe msamaha. Mwisho wa siku nikamwambia lazima aende nyumbani akamuone mama na akamwombe msamaha mama kwa yale ambayo amekuwa ameyasema, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alifanikiwa kufanya hilo. Alifika nyumbani na akamwomba msamaha mama. Mama alikataa kata kata, ila kwa sababu sisi wakubwa tupo, tukaongeza nguvu za ukubwa na siku zote ukubwa dawa. Mama akaelewa na nikasema hatarudia tena. Akirudia mama nione mimi. Mimi ndio kijana wako, unaniamini, na ndio nimemleta mjini Idrisa. Mpaka leo Idrisa atambulika kwa jina la Shetani kupitia mimi ndio nimemleta mjini, na mimi ndio nimemfanya aonekane. Leo hii Shetani mnamjua, lakini ndugu zake tupo tunamjua Shetani. Kwa hiyo nawaambia sasa waandishi wa habari mnaoniona hapo mbele, Watanzania wapenda michezo, watu wapenzi wa Yanga, viongozi, huyu kijana alikosea, lakini ameshamaliza, tofauti na familia. Na leo hii mmemsikia hapa bwana Nandi alimwombea na yeye kwamba tofauti ya michezo kaimaliza, maneno yake kaimaliza, akasema sasa muache aende uwanjani akaangalie mpira kama mtu mwingine anayependa mpira, kama mtu mwingine anayependa michezo, aende akaangalie mpira na msimzuie, kwa sababu tayari familia tumelizia, tushamalizana naye, na tayari akashaomba radhi kwenye mpira na watu mbalimbali kashaomba msamaha, wamekubali. Kwa hiyo nyinyi nani mnamzuia kama si familia tumemwacha? Sababu hili jambo lilikuwa la familia, sio la mpira, ni la familia. Aliyeguswa ni mama yangu mimi, sio mpira. Mpira hujaguswa, ameguswa mama yangu mimi na yeye Idrisa. Sasa sisi kama familia tushalimaliza, nyinyi kama nani nataka leo msilimalize. Kwa hiyo nataka sasa ndugu yangu aende uwanjani aangalie mpira, mtu atakayemgusa mimi nitadili naye kama kaka yake, mtu atakayemchezea shetani mimi nitadili naye, sababu shetani au Idrisa ni familia. Sasa sitaki familia yangu ichezewe tena, nishamkanya na amenielewa, ameenda kwenye familia imemuelewa. Leo hii dada yake bado yuko nyumbani, hakurudi. Pamela bado yuko nyumbani kwa mambo ya kifamilia hayo hayo, na yeye pia ana kesi zake Pamela ambazo ziko nje ya mpira, tumezimaliza nyumbani za kifamilia, na yeye leo hii kashamaliza. Mimi leo namsafisha tena kama kaka yake. Mwacheni ndugu yangu awe free, akaangalie mpira, iwe Chamanzi, iwe Benjamin Mkapa, iwe nani complex KMC, akaangalie mpira kwa amani na utulivu kama wengine ambao wanaangalia mpira. Kama kuna itatokea issue nyingine tutaitana, tutaweka sawa, lakini natumaini kwa hili amejifunza kitu, natumaini kwa hili kaelewa kitu. Nataka unielewe. Mpaka mama yale magodoro yake aliyempa, sababu alikuwa zawadi, alinunua zawadi, kampa magodoro, kampa mashuka, blanketi, mama kapiga moto zote. Kwa sababu alifanya makosa makubwa. Alikataa hadi kuchukua pesa yake. Mama alikataa. Mimi nikamwambia hapana, wewe ni mama, mtoto akenyea mkono huwezi kuukata. Sasa kama huwezi kuukata mkono alionyea mtoto, na wewe pia umsamehe mwanao. Mama ikafika sehemu akasema mimi namsamehe kwa sababu nyinyi mmeliingilia kati. Bila nyinyi mimi ningempalazi na asingekuwa shetani tena, angekuwepo jini anayetembea ovyo mtaani.
Sio shetani peke yake, angeongezea mama. Ila nimemwambia mama, huyu ni mtoto, akikuwa ataacha. Na sasa hivi anaelekea kuacha. Ila upenzi aendelee nao, ila isivuke viwango vya huo upenzi. Nishamkanya. Mimi mwenyewe ninapenda mpira. Mimi napenda Simba, huyu Yanga. Mimi Simba damu kabisa. Mimi napenda Simba kabisa. Simba ikifungwa mimi naumia. Simba ikishinda mimi nafurahi. Hata Chasambi alivyokosa goli loli niuma, alivyotufunga, alivyojifunga mwenyewe loli niuma sana. Nilikuja kuhojiwa nikakataa. Mnyasa alikuja kunioji nikakataa. Sasa kunioji sababu nilikuwa na hasira. Kwa hiyo asipitilize. Mbona mimi kakake sijapitiliza? Mbona mimi sijaongea maneno mabaya? Nahitajia Simba tu, naiongelea Simba, naiongelea Simba ifanye vizuri. Kwa na yeye leo hii nataka akiongelea Yanga basi aongelee Yanga kisoka, asiguse familia, ajiguse yeye mwenyewe. Aseme amkate kichwa yeye, yeye kama yeye, haina shida. Wamkate mikono yeye kama yeye, haina shida. Asiingie kwenye mamlaka mengine. Hiyo mimi naomba waandishi wa habari mliangalie hili, na naomba wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga mliangalie hili. Kuna wale makomando wa Yanga, msimtishe kijana wangu. Mwache akafanye kazi, akailetee maendeleo, akaisemee klabu yake ya Yanga. Ndio anayoipenda. Mwache aisemee, awaseme wachezaji wa Yanga kama wanakosea, ana haki. Sababu yeye ana maoni yake na ni mpenzi, usimnyime uhuru wa upenzi wake. Kwa hiyo naomba muache. Uongozi kama una doubt, basi je muone mwenyewe moja kwa moja, wataongea naye, watamweka sawa. Huyu ni kijana wao. ALLY Kamwe huyu ni kijana wake. Namkabidhi hata ALLY Kamwe. Huyu mimi ndugu yangu. Yanga, mbona sijamwambia sio Yanga? Mimi Simba. Nimemwambia kuwa Yanga ndio maoni yako, ndio mapenzi yako, ndio unachokipenda, ndio role model wako wa mpira. Sasa na wewe ALLY Kamwe, na kukabidhi kijana huyu sasa. Kuna lolote wewe muone. Huyu Luksa muone, sababu kijana wako anashabikia timu yako. Na makomando muone, huyu ni kijana wenu, ana damu ya Yanga. Sasa muombe hili, nataka hili lisafishwe. Ndugu yangu awe free, haendelee kuangalia mpira kwa amani na utulivu. Na leo hii tushamsomea kimila. Kule Bukoba kuna zile mila zetu. Kashafanyiwa huyu hadi amerudi hapa sasa. Kuna mila za kule Bukoba. Nadhani Wahaya wanajua. Wanajua Wahaya. Sasa huyu kashafanyiwa na iko safi sasa hivi. Kwa kama atabadilika, kuna watu watambadilisha. Sio sisi tena familia au watu wengine. Nadhani hapo nimemaliza. Asalamu alaykum.
Jina langu la kuzaliwa naitwa Idrisa Zakaria, nimezaliwa kijiji cha Kamachumu. Huyu ni kakaangu, namfuata mimi. Yaani akitoka mimi ni tumbo moja, ni mama mmoja, na huyu ndo aliyenileta mjini. Sitaki kuongea mengi, nashukuru kakaangu kwa kwenda kijijini kuniombea msamaha. Mimi nilianza kuipenda Yanga zamani sana, tangu nikiwa kijijini Yanga naipenda. Tofauti na hapo, Yanga inanipa ugali, nashukuru sana. Nilitoa ahadi sio nzuri sana, hakuna mtu yoyote aliyependa. Kwanza naombeni radhi kwa wazazi wote, wakina mama wote na wakina baba, wanisamee kwa hili. Alafu pia nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, rais injinia, najua hicho sio kitu kizuri, hata angelikuwa ni chizi hawezi kuongea kitu kama hiki. Na sitarudia tena kuongea masuala ya Mungu na mama. Yaani ile furaha ya Yanga ilipitiliza. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni wana Yanga wote Tanzania, hamtakuja kuona neno baya au maneno mabaya zaidi ya kuongelea soka la Tanzania. Niko na Mnandi. Mnandi alinipigia simu akanitukana matusi. Matusi ambayo tulikuwa tunaongea kwenye simu mpaka kanikanya nusu anipige makofi. Sasa nakiri kwa wanaoniona kwenye TV ya Mnyasa, naomba nianze tena kwenda uwanjani, sitarudia tena kuongea maneno mabaya ambayo yanayomhusu mama. Familia yangu yote imekasirika mpaka imefikia hatua mama yangu nilimnunulia nguo, nilimnunulia godoro, mama kavichoma vitu mpaka anasema eti mimi ni Freemason. Lakini mama mimi hamna, nilipitiliza. Na kushukuru kakaangu kumwelekeza mamangu, mama kanisamee, na ile sitarudia tena kumhusisha mama. Na sio mama, wana mama wote wamekasirika wote, kila naokutana naye mtaani amenikataa kabisa. Nimekataliwa na watu wote waliokuwa wananipenda, watu wote wamenikataa kabisa. Hivyo sasa nawaombeni radhi, naomba mnisamee, na mimi ni kijana nimezaliwa, mama yangu sitarudia tena. Mama umelia, umetoa machozi, unasema unataka kunipa radhi, lakini mama yangu mzazi, nakupenda mama, I love you mama yangu. Mimi sijazizaa mama, mimi sijazizaa, umenizaa wewe, wewe ni mama yangu.
Ulienda hospitali kule ndulage mama kanzara, mama boyo kaziro tinkishubira. Mimi sijazaliwa. Mama wote duniani mliozaa, nyinyi ndio mmetuleta duniani, bila nyinyi hatuishi, bila nyinyi ndio mmetubeba. Na hapa na kusema mimi wallahi wa billahi, nitaporudia kuongelea masuala ya mama, naomba kwanza dunia yenyewe lilani, sisimizi walilani, na Mungu pia nilani, kila kitu kinilani. Sitarudia kuongelea masuala ya mama, masuala ya Mungu. Nitakuwa naongelea soka, soka tu. Naomba nisamewe. Nimekosa.
Maliza kwa.
Sitarudia tena. Mimi siku mbili tatu mechi mbili sijaenda kuangalia timu yangu ya Yanga. Sitarudia tena. Wana Yanga nimewakwaza. Hata hao walionikataza nisiende uwanjani wana haki. Sitarudia tena. Naomba nisamehewe jamani, niende uwanjani. Viongozi wangu wa Yanga, msinitoe kasoro. Ally Kamwe, semaji la Afrika, msinitoe kasoro jameni, nimekosea jameni. Mimi nilivyonunua simu ya tachi nilikuwa nafanya kama testi. Nilikuwa kama na testi tu, kumbe vitu vimeenda. Sijafanya makusudi.
Kwa kumtetea mdogo wangu, kijana wetu.
Ndio.
Huo ndio ukomavu.
Ndio inavyotakiwa.
Kusikia ukomavu wa mpira, wewe umekomaa.
Ndio inavyotakiwa.
Ina maana umetoka upande wa pili unamsaidia mtu wa upande wa pili.
Nashukuru.
Hiyo yote ni ukomavu wa mpira.
Nashukuru.
Kwa hiyo nakushukuru sana, na inakuwa fundisho kwa vijana wengine wanaopenda mpira. Mpira sio uadui. Mpira ni mchezo wa furaha. Mpira ni mchezo wa kufahamiana. Mpira ni mchezo wa kukutana sehemu moja. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa furaha. Kwa hiyo nashukuru sana, waambie wengine waelewe.
Na wataelewa tu.
Na dogo kama ulivyoambiwa. Tumekuombea msamaha, mama akakusamehe na mimi nimekusamehe, na Watanzania nadhani watakuwa wamekusamehe. Nashukuru sana, kuwa na amani, ukaangalia mipira yako ya Yanga. Sawa?
Sawa sawa.
Tuko pamoja.